Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Toka Zamani TV. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, nikukumbushe tuko na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na tunaanza udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TAMISEMI vipaumbele 18 bajeti trilioni 8.8, yaani kama lengo mahususi 30, yaomba ajira walimu 10,000, elimu bure yaongezewa fedha, halmashauri kukusanya trilioni 1.01. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa wananchi washirikishwe mipango ya maendeleo, atoa maagizo 9 sekta ya habari. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika CAG abaini mabilioni fedha za miradi kukopwa bila marejesho. Habari ni katika ukurasa wa 7. Adakwa na vipande 18 vya meno ya tembo. Habari ni katika ukurasa wa 2. BAKWATA kufungua msikiti wa waumini 6,000 leo. Habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape wekeni majina ya mitaa yatakayolinda historia ya nchi. Habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Pasaka kitaifa Moro polisi yajizatiti ulinzi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, nauli mabasi kitanzi kipya, wakati bei za bidhaa zikipanda kutokana na kupanda kwa petroli na diesel. Wamiliki wa mabasi ya abiria wametoa siku 5 kwa mamlaka kusitisha huduma za usafiri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika neema kwa madiwani walimu yaja. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika vigogo watatu wafyeka milioni 215 kwa posho. Habari ni katika ukurasa wa 5. ACT yaibuka na hoja 10 madudu ripoti ya CAG. Habari katika ukurasa wa 2. Wa mabondeni waachwa kando. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika uchumi utata, rubi ya Tanzania inavyopigwa mnada Dubai. Habari katika ukurasa wa 2. Upandikizaji mimba wajenga matumaini. Habari ni katika ukurasa wa 14 na wa 15 katika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika madudu, ripoti ya CAG ya washa moto, ACT Wazalendo yasema haivumiliki, yataka wahusika wachukuliwe hatua, sasa kuitumia kama nyenzo ya kusimamia serikali siasa za upinzani. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Waziri Chande afafanua uchunguzi masuala ya kodi. Habari katika ukurasa wa 4. Kicheko kwa watumishi waishio mbali na wenza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa ahimiza weledi kwa vyombo vya habari. Habari katika ukurasa wa 4. Mafuriko ya ua 300 Afrika Kusini. Habari ni katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika mfalme wa Moroko aridhia msikiti Muhammad kutumika. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tuitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele upigaji BOT, CAG afichua watumishi wanaokata noti kulipwa bilioni 3.9 wakidai chakavu. ACT Wazalendo yataka waliotajwa wawajibishwe. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika 632 mbaroni kwa madai ya uhalifu mikoa ya Dar Pwani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Lakini pia gazeti Nipashe limeandika neema yaja TAMISEMI bajeti ya serikali 2020 2023. Lakini pia Nipashe yaliyomo limeandika wafuasi wa Mfalme Zumaridi waendelea kumsaliti wabaki watano. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hasara ya mabilioni yabainika TANESCO. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Padre aeleza Ijumaa Kuu maana yake na inavyosherekewa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Maunda Zorro kuzikwa kesho. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele Ijumaa ya leo ni wizi mkubwa awamu ya tano, waliojiita wazalendo wakati wa Magufuli waumbuka, Zitto alitega bunge CAG na TAKUKURU. Habari ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika mwekezaji adai kutekwa kupigwa na polisi. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika matumaini kibao Mei Mosi, Rais Samia akumbushwa nyongeza ya mishahara, TUCTA wapendekeza bajeti nono kima cha chini. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Raia Mwema, huku gazeti Raia Mwema yaliyomo limeandika habari Bashungwa atuliza wabunge TARURA, mfuko wa jimbo wajazwa mabilioni, kero wastaafu yapata dawa. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bajeti ofisi ya Rais TAMISEMI, serikali yashusha neema kwa wananchi, itahusisha sekta ya afya, elimu, miundombinu na uwekezaji. Kwa uchache, gazeti hili limeandika bilioni 802.29 zimetengwa TARURA, lakini pia maeneo mengine yameainishwa hapa, ajira 10,000. Gazeti hili limeainisha hapa mchanganuo wa jinsi fedha hiyo itakavyotumika. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi asisitiza wabadhirifu kuchukuliwa hatua, habari katika ukurasa wa 3. Maofisa watendaji waagizwa kusimamia utawala wa sheria, habari ni katika ukurasa wa 3. Huku gazeti Uhuru Ijumaa ya leo limeandika hotuba ya ofisi ya Rais TAMISEMI inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Yanga kumekucha, mtajua hamjui, yanasa vyuma viwili kuvishuhudia live leo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Simba ya kwepa mtego wa VAR, mastaa kupigwa darasa, kutestiwa masaa 4. Habari ni katika kurasa za ndani. Hii ni kuelekea katika mchezo kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates, mchezo utakaopigwa April 17 uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti Mwanaspoti limeandika FIFA yapitisha usajili Mtibwa, habari ni katika ukurasa wa 3. Mondi anapiga pesa sio kiki, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam yapiga biti, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vilaza EPL wanavyoibeba Villarreal, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti hili likiandika EPL kesho Jumamosi ni Manchester United versus Norwich, mchezo utapigwa saa 11 jioni Old Trafford. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni beki la kimataifa lapewa milioni 300 Simba, mshahara wake usipime, aandaliwa gari kali, nyumba ya kishua, wakala wake afunguka mchakato mzima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika panga Yanga nje nje Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mashine ya mabao Simba Sports Club yarudi kuivaa Orlando, Firi aitaka namba ya Yakuba Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkae kwa kutulia, Nabi kukaa benchi Kariakoo Dabi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi Yanga Sports Club wafunguka, Watakavyowafunga Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo ya Aprili 15 mwaka 2022. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.